Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imeendelea kushirikiana na taasisi binafsi zenye nia ya kuzalisha umeme kupitia vyanzo mbalimbali ili kuwawezesha wananchi wa vijijini kuwa na umeme wa uhakika. Moja ya miradi ya umeme inayosaidiwa kwa kiwango kikubwa na REA ni mradi wa kuzalisha umeme wa Maguta uliopo katika kata ya Idete, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa na kuendeshwa na Jimbo Katoliki kupitia kampuni yake ya Lungali Natural Resources. Na hapa msimamizi wa mradi huo ambaye pia ni mkurugenzi wa Lungali Natural Resources, Padre Luciano Mpoma, anatueleza ni kwa namna gani mradi huo ulianzishwa.
Lakini mradi huu wa Madege, wengi wanaita Maguta, ni sawasawa tu, upo katika kijiji cha Madege na Ilutila, wilaya ya Kilolo, kata ya Idete. Ni mradi wa muda mrefu sana. Kwanza kabisa kulikuwa na mapadri wa misionari wa Konsolata walioanzisha hii parokia ya Madege mwaka 1995. Basi walikuwa na wafadhili kutoka nchi ya Italy, mji wa Bologna. Walikuja kutembea, wakaona haya mazingira ni rafiki kwa ajili ya kuweza kutengeneza walao kusaidia watu. Kuna uwezekano kabisa wa huu mto Lukosi kuzalisha umeme. Basi baada ya kufanya utafiti, umeme huo ilionekana unaweza ukatoka wa megawati 2.4.
REA ambayo wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha miradi kama hiyo inaanza kufanya kazi. Mkurugenzi wake wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala, Mhandisi Advera Mwijage, anafafanua ni nini wakala huyo wa umeme vijijini anafanya ili wananchi waweze kupata nishati ya umeme vijijini.
Kazi kubwa ya Wakala Nishati Vijijini ni kuhakikisha kwamba inafanya kazi na sekta binafsi ili kuwawezesha wananchi kupata huduma ya umeme maeneo ya vijijini, lakini pia kuchangia katika shughuli za uchumi ambazo zinaongeza kipato kwa wananchi wetu. Ikumbukwe kwamba serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu, hasa katika miradi ya maendeleo ambayo inagusa wananchi wetu kwa ujumla. Kwa hiyo ndiyo maana hata Wakala Nishati Vijijini kwa kupitia serikalini tunapata fedha kwa ajili ya kuwawezesha waendelezaji wa miradi midogo midogo ili miradi hii kwanza iweze kuchangia katika kile kiasi kinachozalishwa na kuingizwa kwenye gridi ya taifa kupitia vyanzo mbalimbali vilivyoko ndani ya serikali. Lakini pili, miradi hii pia inatusaidia sisi kutozalisha hewa ya ukaa. Kwa mfano, huu mradi ukishazalisha umeme, badala ya kutumia jenereta tunakuwa tunatumia nishati ambayo haizalishi hewa ya ukaa ambayo inaharibu mazingira yetu.
Mradi huo wa Maguta upo katika hatua za mwisho kuanza uzalishaji, na hapa msimamizi wa mradi Padre Mpoma anafafanua nini kinapaswa kufanyika ili umeme uanze kuzalishwa.
Tukawa tunaendelea mawasiliano mazuri tu kwa upande wa REA, ndipo ilipofika wakati tukaunda hiyo kampuni, tukawa tuna wakasema tuandike proposal ya kurenew SPPA, Market Small Purchasing Agreement, ambapo sisi wazalishaji wadogo tuingize kwenye gridi ya taifa afu na maisha yaendelee. Tumekwenda polepole kwa sababu nyingi tu za msingi. Kwanza, wale dona wetu wa kule Italy waliingia kwenye crisis ya uchumi, kwa hiyo wakawa hawaji kwa wakati, wakatuacha sisi, ndio tukaanza kusaidiwa na REA. Ndio maana tukajenga hiyo penstock, tukaja kujenga penstock, manake ni yale mabomba ya kuja kukimbizia maji ili yaweze kusukuma mtambo. Lakini eneo hili tulilonalo sasa inaitwa powerhouse. Powerhouse ndio sehemu ya kuzalisha umeme ili uweze kutoka kwenda kwenye gridi. Kutoka kwenye powerhouse na pale kwenye nani ya REA ziko mita kama 600. Kwa hiyo ili kwenda kuunga umeme pale, hizi mita 600 inabidi kujenga.
Mkandarasi Gibotel Tanzania Limited ambaye amepewa jukumu la kujenga njia ya kusafirishia umeme utakaozalishwa na Maguta HEP anaeleza nini kinachoendelea ili kukamilisha kazi hiyo.
Tumepewa kazi ya kufanya kazi ya usafirishaji wa umeme mita 600 na kama 41 na tumefanikiwa kuleta material yote site kama yanavyoonekana pale nje. Timu zipo site Na matarajio yetu ni kufanya hii kazi kwa siku 14 kumaliza njia ya usafirishaji na kusubiria upande wa distribution na upande wa uzalishaji na upande wa interconnection. Kwa hiyo kazi imeanza, spidi ni kubwa. Siku 14 tutakuwa tumemaliza njia ya usafirishaji.
Nini sasa mchango wa REA katika kuhakikisha mradi huo unaanza kufanya kazi? Mhandisi Mwijage anaeleza.
Ndio maana serikali basi inaleta fedha nyingi kwa ajili ya kuwawezesha hawa waendelezaji wetu wadogo. Katika mradi huu mahususi ambao tunaenda kutegemea kuzalisha kilowati 2400, Wakala wa Nishati Vijijini mpaka sasa hivi umeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 4 katika huu mradi. Awamu ya kwanza ya fedha iliyoletwa katika huu mradi ilikuwa ni kwa ajili ya kumalizia taarifa ya mazingira, kwa sababu huwezi kuwa na miradi ya namna hii bila kuangalia athari za mazingira katika eneo hili. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti huo ukakamilika, ndo tulianza nao mchakato wa namna gani ya kupata fedha kwa ajili ya ujenzi. Sasa Wakala wa Nishati Vijijini ziko fursa nyingi. Fursa ya kwanza tunatoa utaalamu elekezi kwa maana ya kuwakaa nao kuwaelekeza namna bora ya kujenga miradi. Lakini la pili pia tunatoa sasa msaada wa kifedha kupitia serikalini. Sasa misaada yetu sisi REA iko mara mbili. Ya kwanza ni kwa ajili ya kutoa ruzuku, lakini msaada wa pili hasa kwenye hii miradi inayozalisha umeme ni kutoa mikopo kwa bei nafuu.
Wananchi wa vijiji vya wilaya ya Kilolo kupitia viongozi wao wakatoa matumaini yao ni kwa namna gani sasa wanaenda kupata umeme wa uhakika pindi uzalishaji umeme wa maji utakavyoanza kazi.
Kwa sababu ni muda mrefu mradi umeanza na mpaka tumefika wakati tumekata tamaa kabisa kwamba huu mradi labda ulikuwa ni mradi tu wa kutuzuga ili watuchukulie maeneo yetu. Lakini kwa sababu tumeona tume iliyokuja, tunaamini kabisa kwamba mradi sasa unafikia kutekelezwa kwenye ile hatima ambayo tulikuwa tunafikiri sisi tunufaike. Wakati tumepewa mradi wa REA awamu ya kwanza, kiukweli tumefurahi, lakini tuna shida, umeme bado unasumbua hasa kwenye majukumu yetu ya kimaendeleo. Kupitia mradi huu ambao unajengwa kwetu, ukimalizika, tuna imani kabisa kwamba hatutakuwa na shida ya umeme katika kata yetu, na ikiwezekana kabisa hata jimbo la Kilolo halitakuwa na shida ya umeme wa kukatika katika mara kwa mara, na kitu ambacho kitatusababishia kupata uchumi wa haraka, kwa sababu umeme na barabara ndio vitu ambavyo vinamweza mwanadamu akafanya vitu vyake kwa wakati mzuri na wakati mwafaka.
Kuanza kukamilika kwa miradi ya uzalishaji wa umeme kunadaiwa kusababishwa na nia iliyonayo serikali kuhakikisha wananchi wa vijijini wanapata umeme wa uhakika kama ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inavyoelekeza. Na hapa mkurugenzi Advera Mwijage anatoa shukrani kwa serikali kwa kulifanikisha hilo.
Sasa shukrani zangu za kwanza ziendee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunatambua kwamba tukiwa na vyanzo hivi kuanzia 10, 20, 30 tutaweka mchango mkubwa katika upatikanaji wa umeme kwa wananchi wa Tanzania. Lakini la pili, kuona umuhimu wa namna gani ya kushirikiana na hizi sekta binafsi katika kuwaletea wananchi wetu maendeleo, kwa sababu wote lengo letu ni moja na wa sekta binafsi wenyewe ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo pia tunawashukuru kwa utayari wao wa kuchukua hizi fursa ambazo zimeletwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria pamoja na taratibu. Lingine niseme kwamba shukrani nyingine za pekee ziendee Bodi ya Nishati Vijijini ambayo inatumia muda wake mwingi kuhakikisha kwamba fedha za mfuko zinatumika kwa shughuli ambazo zimekusudiwa. Kwa maana hiyo kwamba wamekuwa na msaada mkubwa katika uongozi wetu wa REA kuhakikisha kwamba kazi ambazo zimepangwa na taasisi lakini pia ni vipaumbele vya serikali zinatekelezwa kwa wakati na kwa namna ambavyo inakusudiwa kwa ajili ya kuwaletea wananchi wote maendeleo.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yetu umeweza kufahamu nini REA inafanya kwenye mradi huu wa Maguta HEP uliopo wilayani Kilolo katika mkoa wa Iringa.